أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufik kuandaa kipindi hiki ili iwe ni maudhui muhimu kwa ajili ya watu kusikiliza, wale ambao wako tayari kusikiliza kheri hii. Alhamdulillah. Ndugu zangu wa Kiislamu, kipindi cha nyuma nilitoa darsa, lakini darsa ile ikaonekana ina msisimko wa pande mbili. Kuna waliopinga darsa ile na kuna waliokubaliana na darsa ile. Darsa ile ni kuhusiana na kupewa pete, kwamba lazima maishani mwako uvae pete kama ulinzi wako, au itakuwa ni pete ya bahati na kadhalika. Kwa upande mwingine hatukukubaliana na mambo hayo, tukasema al-isti'ana wal-istighatha lillah, anayetoa ulinzi ni Mwenyezi Mungu, na tukaona ni sehemu ya kuwatii majini waovu kile kitendo cha wewe kununulishwa pete, tena pete yenyewe hailingani na maisha yako, kwa sababu maisha yako wewe ni ya kimaskini, lakini unanunulishwa pete ya mamilioni. Nafikiri kwa njia nyingine pia ni njia ya watu kupata pesa, pia inawezekana. Katika hoja zilizokuja kasema usidharau pete, zama katika fani za kiilmu, ndo utakuja kujua kwa nini Nabii Allahi Suleimani alikuwa ana pete na pete yake ilikuwa ina ufalme wake. Ni kweli. Sasa na wewe ni Nabii Suleimani, ndugu yangu Muislamu, na wewe si Nabii Suleimani. Lakini hatukupinga ile moja kwa moja, isipokuwa tumeelezea kwamba imezidi sasa, imezidi mipaka kidogo tu, mtu pete tena, mtu azavalishwa pete ya kwanza, ya pili, mpaka mikono inakuwa mizito, mara nyingine inakuwa ni mizigo na kutii tiba za kishirikina. Kwa upande mwingine, katika tiba zetu za kisunna bado hatukuona masisitizo hata kwa masahaba kwamba wavae pete kwa sababu pete hiyo itakuwa ni ya bahati. Vitu kama hivi hakuna, isipokuwa pete ni sunna, Mtume pia kavaa, lakini kwa sura ya urembo. Pete ni sunna, inapendeza hata ikawa na jina la Allah. Ukiingia chooni unaivua au unaificha kama huna wa kumwachia isionekane, afu kisha unaweza ukaingia. Leo sio darsa la pete, ila kupitia kipengele kile kuna jambo jingine la kuongeza. Jambo la pili la kuongeza, unakuta pia kuna system ya kuandikiwa makaratasi kama hivi. Mtu anaandikiwa karatasi na kile alichoandikiwa utakuta ni masifuri masifuri, jumlisha jumlisha, hata havieleweki mara nyingine. Alafu anaambiwa huu ni ulinzi katika nyumba yako, kaweke. Hiki kitu hatukisapoti kwa asilimia kubwa, kwa sababu hatutaki kimuondolee mtu mazingira na kuhatarisha tauhidi yake iliyokuwa katika moyo wake. Lakini jambo la pili, mara nyingine unakuta hii karatasi imeandikwa Ayat Kursi, maneno ya Allah, imeandikwa qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, kwamba nenda kabandike pahala. Hii sasa, hii ni kinga ya nyumba. Ni sawa, ni maneno ya Allah mazuri, mashaallah. Na unaambiwa ukiiweka hii Ukiiweka hii basi mchawi haingii ndani ya nyumba. Mimi nafikiri haya maneno si ya kweli, kwa sababu kwanza kisunna hatukuhimizwa kwamba tuzitundike, isipokuwa tumehimizwa tuzisome. Ayati Kursi ni aya kubwa, ni ulinzi mkubwa ukichanganya na Amana Rasul. Na kwa ufupi Qur'ani hata ni kipande kimoja tu cha aya ukikisoma maadui hawakuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitundika suratu Yasini, aliambiwa na Mola wake aisome suratu Yasini ili wasimuone, na kweli ikajaliwa saddan, kizuizi, hawakuweza kumuona Mtume, na alitoka kipindi kile anataka kudhuriwa na Makuraishi. Nyumba yake ilivyokuwa tahta hisar, imezungukwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume pia vivyo hivyo alivyokuja kurogwa na mwanamke wa Kiyahudi, zilikuja muawidhataini, muawidhatan au muawidhataini, vilinzi viwili. Ina maana vitu viwili hivi muawidhatain ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hivi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma, hakuvitundika. Kwa hiyo sisi tunasema ukitumia mazingira, na hatupingi moja kwa moja, kwa sababu pengine wana hoja zao, na kama ni watu wa kidini basi tunaadhania vyema, kwa sababu elimu ina upana, hatupingi. Lakini tukiangalia kwa mfano katika hili kabati langu, unakuta hapa kuna mashafu nzima. Sasa wewe unaandika kipande cha Ayatu Kursi kwamba ndio kitakulinda. Kwa nini huu msahafu mzima ulioweka ndani si ungetosha peke yake? Ina maana kuweka hivi haitoshi, itakiwa ufungue alafu uisome Qur'ani ili ipate kukulinda. Kwa hiyo baadhi ya wale watu ambao wanasema inshallah khairi, ninakuomba mimi uniandikie karatasi, sisi tunakuambia soma adhkari, dua sabaha wal masaa, inshallah Allah atakupa ulinzi. Jambo la mwisho, mazungumzo ya leo ni madogo sana. Jambo la mwisho linasema hivi: kuna baadhi ya watu wanajiona wapo katika kheri lakini hawapo katika kheri. Na ni muhimu sana kusoma ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Kuna baadhi ya watu wanakuambia mimi ustadhi, naoteshwa usiku na ndoto zangu zinakuwa kweli, na kuna watu wananiambia nitibu, na mtu nikimuona ana tatizo, tena pengine ni mke wa mtu mzuri tu, mimi nikimshika mtu kweli anapona, na kuna vitu vinaniambia lazima mimi nifanye tiba. Tena siku hizi naona zile karama zangu zimepungua, na hapo akajipa uwalii moja kwa moja. Lakini katika staili ya namna hiyo hana amali yoyote anayoifanya, hasomi Qur'ani na dini hajaisoma kabisa, lakini yeye anasema kuna vitu vinamwamrisha, akaona kana kwamba ni kheri. Mimi nampigia mume wangu, naambia wewe hapo una tatizo, nimemuokoa, pengine asidhulumiwe, pengine basi mtu akajihisi pengine yupo katika kheri. Sasa sisi tunawaambia mashaallah, mtu kuota ndoto zikawa za kweli ni wengi, ni wengi, ni wengi. Lakini mtu akiwa mcha Mungu ndoto zake ni za kweli. Lakini kwa bahati mbaya ulama akasema hata mtu akiwa ameathiriwa na mashetani, baadhi ya ndoto zinaweza zikawa ni za kweli. Lakini pia vile vile kumwombea mtu dua akapona sawa, lakini msukumo, vitu vinakuongelesha we lazima utibu, lazima ufanye hivi. Mara nyingine unakuta wanaghuriwa na mashetani. Makarama hayaji hivi hivi, uwe pia umejikita katika amali. Kwa hiyo mimi watu wakishtakia, shekhe, mimi naona sijui mwisho, yani wanakuchukulia kama mwema, kama una makarama. Lakini mwisho wa yote na washauri kwamba wacha kwanza mpimwe nyinyi, tuone, tukuchunguzeni, tukusomeni alama za mashetani. Unakuta mtu ana alama tele. Sasa hatari yake mwisho wa siku tukimwachia, mara amekuwa mganga wa kienyeji kamili kabisa. Mara kesho aanza kumsumbua mume wake, kaniletee kitambaa chekundu, kaniletee shuka, mimi usipoliletea kichwa kinaniuma. Mara nyingine mwanaume naye ni mdhaifu, analeta, mara kesho uniletee upanga, mara jambia. He, we mwanamke dada mzuri kabisa, leo hii umefikia stage kama hii, ambia na watu wake. Baadaye mnaanza kukuta kumbe ni mashetani, eti walimwambia atibu anini. Sasa sisi tunasema masala kama haya Mtu anawezekana kweli akamwombea mtu kitu akapona, lakini kwanza huyu mtu mwenyewe awe taqii, awe anafanya ibada kisawasawa, kwa sababu mwisho wa siku dada zetu, hasa dada zetu ndo wanaonewa. Unamkuta tayari kashakuwa mganga kienyeji kamili, tayari ana mashetani, tayari ashakuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo pia miongoni mwa vita vya mashetani ni wanawachukua watu kwa staili hiyo. Watu kuchukuliwa kwa staili ya namna kama hiyo, basi hii ni athari ya mashetani. Na wanakufitinisha na watu kwa sababu wanakughuri ugombane na watu, kwa sababu unajiona unajua mambo mengi ya ghaibu, kisha ukimwona mtu unaona yule mtu si mzuri, mpaka mtu asema mimi bwana nikimnyoshea mtu kidore hakai, fulani sio mtu mzuri. Yani wanakuashumu huyu mchawi, huyu mchawi. Huelewi ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo pia ukiwa na athari hiyo ni muhimu sana ukafanywa ruqya ya sharia. Inshallah khair. Mimi nafikiri nikome hapa, lakini niseme kitu cha muhimu sana. Alhamdulillah, watu wafanyiwe dua, watu wafanyiwe visomo, lakini pia vivyo hivyo watu waoshe sana hasadi. Watu kila kukicha wanahusudika, hasa hii hasada imeingia sana, inaharibu mambo mengi sana ya watu. Kwa hiyo watu wapate ilmu za mambo kama haya, wafikishiane. Na huu ujumbe nilousema wa leo, nasema hivi, kwa kweli pete tuzivae kama mapambo na wala tusiitakidi kwamba inanilinda. Hiyo ni kufuru, ni shirki. Anayekulinda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo tusivae makongwa shingoni, tusivae irizi tukaitakidi sisi hizi kwamba zinatulinda. Haya ni makosa. Anayetulinda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto tusiwafunge vikamba vya ajabu ajabu tukisema wanalindwa watoto. Watalindwa vipi? Alowaleta hao watoto ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la muhimu ndugu yangu Muislamu, kwanza tumtegemee Allah. Ndani ya majumba yetu isomwe Qur'ani. Wavivu kusoma Qur'ani, basi washeni hata redio isome Qur'ani, nyumba inakuwa ina nuru. Nyumba ambayo inasoma Suratu Baqara haingii jini mbaya, jini mkorofi, jini wa kutishatisha watu. Nyumba inayosoma Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani sisi ni hazina, hii ndio ya kusomwa sabaha wal masaa. Wafundishe mabinti zako waisome Qur'ani. Na wewe mwenyewe jitahidi, hata umechoka ukirudi Qur'ani nyumbani, soma kidogo Qur'ani. Mke wako mhimize asome Qur'ani. Wakitoka nje wajistiri. Nyumba hizi zisiwe za kupigwa muziki, kuning'iniza mapicha ya sofa. Nyumba ziwekwe aludi, ziwe safi. Inshallah shetani hatoingia na mchawi atashindwa biidhnillahi alkarim. Lakini si kwamba kuvalishwa maji pete kwa wingi kwamba ni kinga, ni kukinga ni Allah. Ama kuhusiana na masala ya pete, masala ya bangili, watu wanunue wavae wanavyoweza kama urembo tu, lakini sidhani kwamba kuna pete za bahati. Wallahu aalam, Mungu anajua. Na kama hivyo ndivyo basi hizo pete za bahati nafikiri hao wanaozitengeneza wenyewe washabahatika kweli kweli, hata wakitupa tu free of charge, kwa sababu ni pete za bahati. Alhamdulillah, inawezekana pia, na dua zina milango mipana, lakini tuwe tunaangalia insha Allahu khairi. Si kwamba unayoyajua wewe basi ndio wewe peke yako, mwingine anaangalia kwa upande mwingine. Lakini jambo la pili ambalo nililisisitiza, kutundika vitu kwamba ni ulinzi majumbani, katundika kibuyu, katundika irizi. Hapana, nyumba zetu tuzikinge kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ridwanullahi ajmain walivyojikinga, na sisi tufanye vivyo hivyo. Lakini sambamba na hilo pia vivyo hivyo, jambo la mwisho kama nilivyokwisha kusisitiza, ni vizuri watu kujitathmini. Usije ukajiona una makarama kumbe una mashetani pia vile vile. Haya ni mambo ya kuangalia sana. Alama ya kuwa na makarama ni kuswali sana. Manake mtu unamuuliza, wewe unasema unatakiwa utibu na watu watapona, na unaota unaoneshwa sijui umepaa. Kwa hiyo unaonaje mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, mjomba wangu? Anasema naona nina mambo makubwa. Unamuuliza, adhkari za asubuhi unafanyaje? Ambia shekhe, ni Mungu tu kanichagua, hata swala si swali. La ilaha illallah. Swala inamdhalilisha shetani, si swala tano, swala moja haswali. Tasbihi, hata hizo tasbihi zenyewe kuzitaja mimi siwezi bana. Lakini na nisipotibu naumwa. Unaona mashaka hao mashetani, naumwa. Hao ni wadudu hao. Angalau mimi nitakukuta utaniambia bwana, mashallah shekhe, mimi nikimshika mtu kichwa kun fayakun.
Amali zako alhamdulillah, mimi bwana usiku mmoja tu nafanya tasbihi 5,000 6,000 mpaka 10,000 na mdhukuru Allah. Usiku nasimama kwelikweli. Kathratu siyam wasadaqat, natoa sana sadaka, it'amu ta'am, nalisha chakula maskini, qiyamu laili, natendea wema wazazi. Hapo mashallah, hizo zitakuwa ndoto za kweli, na hayo ni makarama makubwa kabisa. Na hii ni mlango uko wazi, yote atakayejipinda Allah atampa vitu kama hivyo. La mwisho, la mwisho, la mwisho, siongezi, tujitathmini, tujitahidi kila mmoja dua zake ziwe zenye kukubalika. Tusile dhulma, tuongee ukweli, tujitahidi sana kumwomba Allah, hasa kusimama usiku, utakuta Mwenyezi Mungu atatufungulia inshallah khairi. La mwisho pia nasi tunajaribu jaribu pia nasi kusoma dua hizi kwa mtu aliyokuwa karibu na hata aliyokuwa mbali, inshallah khairi. Nanyi tuna fursa ya kukwambieni karibuni, lakini kama si hapa kwetu, basi popote pale mida mpanafanyiwa visomo vya kisharia, basi nanyi jitahidini msogelee. Siku hizi mashallah maustadhi wanaofanya na wanaojaribu arruqya kwa kweli ni wengi. Lakini pamoja na yote, na wahusia wale ambao wake zao ni wagonjwa, wasione ugumu kwenda na wake zao sehemu za ruqya, si kujidhalilisha. Kama unampenda mkeo uweze kumwachia bure bure, ili kuwaepushia mashekhe hao fitna na we mwenyewe kujiepushia. Japo wengine hawafitiniki kwa sababu wana mradi wao, wanajua katika ruqya atapata pesa, lakini pia nawe inapendeza sana. So inaridhisha. Mfano kama mkeo atasomewa ukamshika mwenyewe kichwa, inapendeza kweli kweli, inshallah khair. La muhimu limeshindikana, basi watu wa ruqya wajitahidi sana kuweka maguo ya kustiri. Mtu usimsomee ruqya kichwa wazi, kwa sababu ni mapambano makali ya mashetani. Mwenyezi Mungu atujalie kuturudisha katika Uislamu, katika haki na katika sunna rudan jamila. Bifadlillah.